Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ni nyimbo ambayo inapigwa kwa ajili ya kuwakaribisha, na Messi ambaye ni Professor J, mzee wa Mikumi, aliwahi kuwa mbunge wa Mikumi, amemfungulia mlango bwana harusi ambaye ni Aristote. Anaanza kushuka sasa, kama unavyomuona hivyo, mzee wa vikao akiwa ameng'aa kabisa, na suti yake moja ya kizazi sana, amekula saa yake moja kali sana. Hivyo bwana harusi anashuka sasa, anaingia kanisani, kama unavyomuona. Bibi harusi bado bibi harusi hajashuka. Huyu ni Aristote mzee wa vikao, kama unavyomuona, na humu ndio kanisani. Humu ni kanisani ambapo ndoa yetu ya leo inaenda kufungwa. Moja kwa moja, mzee wa vikao anaongoza njia yake vizuri kabisa kuelekea madhabahuni. Kama unavyomuona hapo anasindikizwa na Profesa kama hivi unavyoona hapa, anarekebisha shera yake mwenyewe, anaweka kabisa ili ikae katika viwango vizuri na vya kimataifa. Bwana ni chombo kweli kweli, mke wa Aristote. Kweli mzee wa vikao kweli amejua kuchagua. Hicho ni chombo kweli kweli kama unavyoona hapo. Huyo ni mke halali kabisa wa Aristote, mzee wa vikao bwana. Vijana wanasema pisi yake ni pisi kali, pisi ya kwenda kabisa. Hizo ni moja kati ya lugha za vijana mtaani, wanakwambia pisi kali ndo hiyo ambayo inashuka sasa. Mrs. Aristote hapo anasubiri tu maagizo ya padri kwa ajili ya kwenda kukaa kwenye kiti chake mwenyewe, kukaa karibu na mume wake halali kabisa wa ndoa ambaye ameamua kukamilisha naye leo.
Baba mzazi aende kule apewe mic.
Kama unavyoona hivyo, hizo ni baadhi ya shangwe za watu wakimshangilia bibi harusi wakati anaingia kukitafuta kiti cha pembezoni, kama kiti alichokalia mume wake
Namtoa Emi Mwepa namkabidhi Aristote Mwamtobe kama mke wake halali.
Aristote. Kama ulivyosikia hivyo, mzazi wa bibi harusi amethibitisha kabisa anamkabidhi Aristote.
Karibu, karibu wewe. Karibu sana.
Naomba watu wa simu wasipige picha ndani ya kanisa. Kama una simu yako na hujaruhusiwa, usipige picha ndani ya kanisa tafadhali. Watu maalum tu wenye kamera ndio wanaruhusiwa. Karibu.
Aristote sasa ameinuka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia mwanzo, akiwa na mesi wake Professor J, taratibu kabisa kwenda kumchukua mke wake halali. Maana kama nilivyokuambia mwanzo, suti ya Aristote ni suti moja ya kwenda sana, suti moja kali sana. Aristote ametupigia humu.
Tayari ameshafika sasa ambapo mke wake alipo. Kilichobaki tu ni kumchukua mke wake na kwenda kukaa naye pale kwenye viti ambavyo wameandaliwa, viti vya kifahari, viti vya kihistoria, viti ambavyo Aristote anamkagua mke wake.
Angalia kama mwenyewe wewe ndio mwenyewe.
Je, ni yeye ndo mwenyewe? Kama ulivyosikia, Aristote alienda kumkagua mke wake bwana, kwamba ni yeye kweli. Chombo nilichopewa ndo chenyewe, sijabadilishiwa.
Basi mwenyewe wakaribisha uje
Na tayari Aristote alishaidhinisha kwamba mke wake ni mwenyewe.
kanisa tusimame tupige makofi kwa ajili ya
Sasa wanatoka hapo walipo sasa, wanaenda kukaa.
Watu wa kamera naomba nafasi kwa mbele.
Benki kama wako waje.
Kama unavyoona, hii ni siku ya adhimu kabisa kwa Aristote na mke wake. Wameshapata watoto, wanasomesha watoto wao wazuri kabisa, na hivi leo wanakamilisha. Hii ni nyimbo miongoni mwa nyimbo pendwa ambazo zinapendwa sana. Aristote amechagua yeye na mke wake kuwatoa sehemu ambayo ni mlangoni kwenda kupumzika kwenye viti vyao ambavyo wameandaliwa. Bwana, mambo ni pambe. Mambo yametarada hadi humu ndani kanisa. Kanisa lenyewe zuri sana, kama unavyoona.
Sijaona vigelegele na shangwe kanisa. Ongeza shangwe, ongeza vigelegele. Makofi, makofi na vigelegele. Haleluya. Basi wameweza kufika ndani ya kanisa, na sasa naomba uongozi na mchungaji kiongozi aweze kuendelea kwa ajili ya toba. Karibu.
Tutaanza, tutafanya ibada fupi sana, dakika 10, kusifu na kumtukuza Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya ndoa ya leo hii. Baadaye tutaendelea moja kwa moja. Basi tunaomba tusimame kwa ajili ya kutubu dhambi dakika chache na kusifu na kuabudu, na tunaendelea. Karibu sana. Kwanza kutubu dhambi dakika 2, na kusifu na kuabudu dakika 5,